Je, unataka kujifunza Kiingereza? Swali la pili, kwa nini unataka kujifunza Kiingereza? Na swali la tatu, ni namna gani utaweza kujifunza Kiingereza? Karibu sana darasani online. Naitwa Mwalimu Michael na katika kipindi cha leo nitakwambia mambo makubwa matatu. Nitakwambia namna gani nzuri ya kujifunza Kiingereza, lakini nitakuonyesha mfano halisi wa Kiingereza kwa wepesi na kwa haraka, na pia mwishoni kabisa mwa kipindi nitakupa ushauri mzuri wa namna ya kumjua mwalimu mzuri wa Kiingereza ambaye utaweza kujifunza kwake. Au katika somo la leo nitakupa mfano juu ya kuzungumzia hali ya hewa na utaangalia jinsi ambavyo ukiamua kuzingatia jambo moja unaweza ukajua lugha ya Kiingereza kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Ili tuweze kujifunza mada hiyo vizuri, lazima tuyafahamu mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni namna ya kuuliza. Tutaulizaje kuhusiana na hali ya hewa? Na namna ya pili tutajifunza ni namna gani ya kujibu unapozungumzia masuala ya hali ya hewa. Kwa mfano wewe ndio umeulizwa swali linalohusiana na hali ya hewa, unaweza ukajibuje? Tunataka tuangalie namna mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia kujibu swali hilo, na pia tunataka tuangalie namna mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe uweze kuuliza kuhusiana na hali ya hewa. Kwa hiyo hali ya hewa, namna gani unaweza ukauliza mtu kuhusiana na hali ya hewa. Kwa hiyo kwa Kiingereza hali ya hewa usije ukasema climatic condition. Hivi ndivyo ambavyo kwa sehemu kubwa sana wa Tanzania tunasema climatic condition, lakini kwa Kiingereza hali ya hewa ni weather. Weather. Okay? Kwa hiyo badala ya kusema what is the climatic condition in your country, unaweza ukasema what's the weather like in your country? What's the weather like in your country? Kwa Kiswahili, kwa kitaratibu, how's the weather? How is the weather? Kwa hiyo namna ya kwanza inaweza ikawa what's the weather like in your country? What is the weather like in your country? Namna nyingine nimesema how's the weather? How is the weather? Badala ya kusema the weather. Namna nyingine unaweza ukasema how is the weather today? How is the weather today? Kwa hiyo tumeshaangalia namna tatu hapo. Namna ya kwanza, what's the weather like in your country? And namna ya pili tumeangalia kwamba how's the weather, na namna ya tatu tumesema how's the weather today. Kwa mfano unaweza ukasema how's the weather this morning? How is the weather maybe this afternoon? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukauliza kuhusiana na hali ya hewa. Tuangalie sasa jinsi ambavyo unaweza kujibu unapoulizwa swali rahisi kama hilo. Kumbuka, umewahi kujifunza Kiingereza? Okay.
Kidogo sana shuleni tu form 4 basi, lakini
Baada ya hapo Baada ya hapo hujawahi kujifunza. Na kwa mfano kama ungetaka kumuuliza mtu swali kuhusiana na hali ya hewa kwa Kiingereza ambacho umejifunza form 1 mpaka form 4 kama ambavyo umesema, ungesemaje?
Kwa mfano nikichukulia Iringa, ningesema maybe mimi niko sehemu nje ya Iringa, ningesema the air condition of Iringa is good, is favored or bad. Maybe I say that.
Okay. Na kwa hiyo kwa Kiingereza ukitaka kuuliza hali ya hewa kama ambavyo nimekwisha kuambia, wewe ambaye unajifunza hapo darasani online, unasema how is the weather? How is the weather? Sema tena. Sema tena.
How is the weather?
Yes. How mfano sasa hivi ni asubuhi, si ndio? Unaweza ukasema how is the weather this morning? Sema.
How is the weather this morning?
Yeah, kwa vile ambavyo uliuliza mara ya kwanza vile sio namna nzuri ya kuuliza. Wazawa wa lugha hii hawazungumzi hivyo, lakini ukitaka kuzungumza unatumia neno how is the weather au what's the weather au how is the weather. Sawa? Kwa hiyo kuna matamshi hapo utaangalia. How is the weather? Nimesema how is the weather? Yeah, kwa haraka namna hiyo. Okay. Ili tuweze kujibu How's the weather? Kuna maneno kadha wa kadha ambayo inabidi tuyafahamu. Kwa mfano neno hot, warm, windy, neno kama muddy, foggy, misty, tunatakiwa tuyafahamu hayo maneno, na hayo maneno yatakusaidia sana wewe ili uweze kujifunza. Tuanze basi hapo rahisi. Tumesema neno kama hot au hot tunataka tulitumia. Okay, kwa mfano hot, utasema it's hot today, it's hot this morning, it's hot this evening. Okay, it is hot this evening, it is hot this evening. Kwa badala ya kusema it is hot this evening, utasema it's hot this evening. Angalia jinsi nilivyosema, sio it is, nimesema it's hot this evening. Hivyo ndivyo spidi ya kawaida ya lugha ya Kiingereza. Pia kuna neno kama warm ambalo ni sawa sawa kabisa na hot, lakini tuna neno jingine kwa mfano windy. Windy ni wakati kuna upepo mkali. Kwa hiyo kama kuna upepo unaweza ukasema it's windy, it's windy today, it's windy today. Kwa hiyo kwa mfano kama nilivyosema, hot manake ni hali ya joto, warm ni hali ya joto, cloudy ni hali ya mawingu, windy ni hali ya nini? Hali ya upepo. Lakini muddy ni hali ya kuwa na matope. Muddy. Okay, hiyo ni hali ya kuwa na matope. Lakini kuna namna zingine pia unaweza ukasema. Unaweza ukasema it is cold, kuna baridi, it is wet, kuna unyevu unyevu, ama unaweza ukasema maybe it is drizzling. Kwa mfano kama mvua inanyesha kidogo, unasema it is drizzling, hapo inanyesha kidogo. Lakini kama inanyesha kwa nguvu, kwa nguvu kubwa, unasema it is pouring, it is pouring, pouring with rain. Yeah, it's pouring with rain today. Kwa hiyo kwenye sentensi kwa mfano mtu unaweza ukasema, ukamuuliza swali, how's the weather today? Alafu yeye akajibu it's very windy today, it's very windy today. Manake kuna upepo sana leo. Hali ya hewa leo ikoje? Kuna upepo sana leo. How's the weather this evening? It is very cloudy. Manake kuna mawingu mengi. Kwa mfano mawingu yapo kidogo, utasema it is partly cloudy. It is partly cloudy. Kuna mawingu kidogo. Lakini kama inanyesha, unasema it is raining. How is the weather today? It's raining. It's raining. It's pouring with rain. Manake inanyesha kwa nguvu. The rain is coming onto the ground. Manake it is raining. Lakini pia kama jua linawaka sana, unasema it is sunny. Sunny. How is the weather this afternoon? It's sunny. It's very sunny. I'm boiling, you know. I'm boiling. Manake ninajisikia joto kiasi kwamba navuja majasho. I am boiling. It's sunny. Kwa hiyo umeangalia, how is the weather? How is the weather today? What's the weather like in your country? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukauliza, na tumeona kwa mfano unaweza ukajibu hapo it's muddy, it's cloudy, it's sunny, it's raining na vitu kama hivyo. Na misamiati mingine ambayo unaweza ukajifunza unapoangalia hali ya hewa. Kwa mfano, kukiwa na ukungu kwa Kiingereza unasemaje? Kukiwa na ukungu unasema fog, fog au mist au haze, you know? Kwa hiyo fog ni ukungu. Kwa mfano, you cannot see when there is a fog. Okay? Hauwezi kuona kunapokuwa na ukungu. It is very dangerous to drive in fog. Ni hatari sana kuendesha gari wakati wa ukungu. Fog. Hatimaye tumefika sehemu ya tatu ya mwisho ya kipindi chetu. Nilikwambia nitakupa ushauri ni mwalimu gani anafaa kukufundisha Kiingereza. Ushauri wangu ni rahisi sana. Kabla ya kuzungumzia kuhusiana na mwalimu, lazima uzungumzie wewe nafsi yako binafsi. Je, kweli upo tayari kujifunza Kiingereza? Na kama upo tayari kujifunza Kiingereza, sifa za mwalimu ambaye ama sifa za kozi ambayo unataka kujifunza, lazima ujifunze vitu kadha wa kadha. Si lazima ujifunze kitu kimoja tu ambacho ni sarufi, na kwa Kiingereza tunakiita grammar. Ujifunze vitu mbalimbali. Kwa mfano, mwalimu mzuri ni yule atakaye kufundisha grammar ambayo ni sarufi. Mwalimu mzuri ni yule atakaye kufundisha matamshi ambayo ni pronunciation. Mwalimu mzuri ni yule ambaye atakufundisha namna sahihi ya kuongea Kiingereza, English phrases, common English phrases.
Zile namna sahihi za kuongea Kiingereza kama wanavyoongea Waingereza, sio kutafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza, hapana, jinsi ambavyo wanazungumza Waingereza. Mwalimu mzuri ni yule ambaye atakufundisha idioms, misemo, mafumbo ambayo wanayatumia wazungu. Kwa hizo ni sehemu tu za sifa za mwalimu wa kukufundisha wewe. Ukiona mwalimu anakufundisha sarufi tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ufahamu kwamba hautaiva, hautakuwa mbobezi wa kuongea Kiingereza. Lazima ufahamu namna ya kuongea, jinsi gani ya kutoa matamshi, sio tu jinsi gani ya kuandika. Lazima ujifunze namna ya kutoa matamshi sahihi kwa Kiingereza. Kwa mfano neno tamshi sahihi kwa Kiingereza. Kwa mfano neno hili hapa, wengi sisi kwetu tunasema the, lakini kwenye Kiingereza hilo neno sio the, hilo neno linatamkwa the, the au the. The kwa mfano unasema the table, the table, ila the kwa mfano the egg, the egg, sio the egg, the egg, the egg, the apple, the man, the man. Kama nataka kusema zaman, lakini the man. Kwa unaona kuna formula hapo, kuna kanuni hapo ambapo katika vipindi vyangu vijavyo nitakufundisha formula rahisi ambayo itakurahisisha wewe jinsi ya kutamka. Kumbuka upo na mwalimu wako kipenzi kabisa wa lugha ya Kiingereza, lakini ni mzao wa Tanzania, na hapa nimedhamiria kukufundisha kwa Kiswahili, na wakati mwingine nitakuwa na siku moja ya kufundisha kwa lugha ya Kiingereza kwa wanafunzi ambao wao ni wa kiwango cha juu, tunaita advanced students. Nitakuwa na kipindi kimoja ambacho nitakuwa nafundisha kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mpaka mwisho. Kwa kama unatamani kujifunza Kiingereza kwa kusikiliza Kiingereza tu, hicho kipindi kitakuwepo na nitakupa taarifa lini kitaanza. Asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kwa kujifunza. Endelea kujifunza Kiingereza baada ya hapa. Nenda kayafanyie kazi ambayo tumejifunza leo. Nenda kaanze kuyazungumza. Na kipindi kijacho tafadhali njoo uniambie ulipomwambia mtu how's the weather, alikujibu nini? How's the weather today, alikujibu nini? Na ulipoongea kwa mara ya kwanza ulijisikiaje kuongea Kiingereza? Basi comment hapo chini kitu chochote kinachohusiana na somo la leo na niambie nini unatarajia katika vipindi vijavyo. Bye bye. Yeah.
Najifunza Kiingereza na Michael darasani online.
Asante sana kwa kuangalia somo letu la leo, na kama umependa kujifunza Kiingereza basi usisite kusubscribe katika channel yetu ya Darasani Online, na mimi mwalimu wako nitakufundisha mada mbalimbali ambazo zitakutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Kumbuka unaweza pia ukatupa maoni yako kwenye comment section ili tuweze kujua ni kipindi gani tutengeneze ambacho kitakufaa kwako uweze kupiga hatua na kuendelea na
Tafadhali subscribe, like na kushare video hii.